I talk to you? Please. Kuna kitu ambacho Roho Mtakatifu kakiweka ndani yangu na kimekuwa kikutesa kwa muda mrefu sana, na hujamwambia mtu yoyote, si mumeo, si watu wa karibu yako. Ukikaa ukiangalia watoto wako, sawa, kuna swali huwa linakujia kwamba mimi nikifariki hawa watalelewa na nani? Na ni kitu ambacho kinakutesa sana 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 sana.
Yes, Baba. Yes, Baba.
Ni kitu ambacho kinakutesa sana. Kwa sababu ukiangalia mazingira, ukiangalia watoto wako, ukiangalia watu wengine wote wanaokuzunguka, unaona kama hawatakuwa na uwezo wa kuwalea watoto wako.
Yes, Baba. Yes, Baba.
Na unajua hiyo hofu imepandwa kwako. Umenisikia? Hiyo hofu imepandwa kwako. Na ukiangalia hujashare na mtu yeyote hichi kitu.
Yes, Baba.
Ni kwamba huwa kinatokea tu. Huwa kinatokea tu.
Go deeper, Baba.
Huwa kinatokea tu. Na Roho Mungu ananisisitiza kwamba hiyo spirit lazima tuiondoe. Umeelewa? Kwa sababu hautakufa ila utaishi. Hautakufa ila utaishi. Umenisikia? Kwa sababu wakati mwingine unafikiria kwamba au nikizaa mtoto mwingine anayekuja ndo naweza nikapatwa na mauti.
Ndio, Baba.
Unasikia? Nisikilize vizuri sana. Huyo mtoto anayekuja ni kusudi la Mungu. Sawa? Na hamna namna yoyote shetani akaibuka kwenye hichi kitu. Umenisikia? So hii ni roho. Hii ni roho. Ni roho ya mauti. Lazima Mungu akusaidie. Jesus name. Yes. Out! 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 In the mighty name of Jesus Christ. Out! Out! In the mighty name of Jesus Christ. You are free. You are free. Mungu akubariki sana.
Shalom, kwa majina naitwa Beatrice Zakayo, natokea Dodoma.
Nini ambacho kimetokea kwenye ibada hii ya leo?
Namshukuru Mungu, mtumishi amenisimamisha akaniambia kwamba anaona Huwa ninajiuliza kwamba je, nikifa watoto wangu watawezaje kulelewa?
In the mighty name of Jesus Christ.
Yaani kwa namna ambavyo nikiangalia hakuna mtu yote ambaye anaweza kuwalea kwa namna ambavyo mimi nawalea. Na akasema iko kitu sijamueleza mtu yote, hata mume wangu.
Kuna swali huwa linakujia kwamba mimi nikifariki hawa watalelewa na nani? Na ni kitu ambacho kinakutesa sana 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 sana.
Na ni kweli iko kitu huwa kinanitesa sana.
Haya, mnaondoka haraka.
Huwa najiuliza ikitokea nikifa, yaani huwa hata nikiwa njiani saa nyingine barabarani huwa naona kama vile napata ajali na kufa. Lakini sasa kitu ambacho huwa najiuliza, je, nikifa watoto wangu nani atakuwa na uwezo wa kuwalea?
Mnaondoka haraka.
Kwa sababu natamani kuwalea kwa namna pekee.
Aha, na hofu hii imekuwa imedumu kwa muda gani yani? Yani ile kuanza kuifeel kama una hofu hiyo ya mauti au ya kufa imedumu kwa muda gani?
Kiukweli nina hiyo hofu siku nyingi, na hata mtumishi akasema hapa kwamba anaona anaogopa kuongeza mtoto mwingine kwa sababu ninahisi kwamba nitakapoongeza ndipo ambapo nitapata umauti wangu. Na akasema kwamba ameona ni roho ya mauti, na hata huyo mtu anayekuja ni mtoto anayekuja ajaye mwingine ni Mungu amemweka.
Wazo la kuongeza mtoto mwingine ulikuwa nalo, lakini ulikuwa unaogopa kwamba ukifa itakuwaje, au haukuwa kabisa na hilo wazo?
Wazo la kuongeza mtoto mwingine nilikuwa nalo, lakini nilikuwa na hofu kwa sababu mwaka juzi niliwahi kupata mimba tena ya mtoto wa tatu, lakini bahati mbaya iliharibika, ilipasuka, ilipelekea kuumwa sana, nilinusurika kufa. Kwa hiyo ile hofu bado huwa niko nayo. Yes.
Unamshauri nini binti, kijana, mama ambaye yuko nyumbani na hajaweza kufika kanisa la The Reality of Christ? Kwa kile ambacho Mungu amekifanya kwako leo, unamshauri nini?
Kama yuko karibu na shauri aje kwenye ibada, lakini pia kama uko mbali, ulimwengu wa roho hauna umbali, na shauri ajiconnect. Yeah, na shauri ajiconnect kwenye ulimwengu wa roho hauna umbali wowote.
Mungu akubariki sana, Mungu akutunze, hongera sana.
Amina, asante.
Can I talk to you, sir? Yes, please. Yes. Wakati niko kule nilikuwa nikikuangalia, nilikuwa naona una nyota nyingi zimekuzunguka. Na Roho akaniambia yule mtu ni tajiri, lakini Mungu kakuitia huo ukuu. Umenisikia?
Ndio baba.
Mungu akuitia huo ukuu. Na shetani anafanya kila awezavyo kuhakikisha huo ukuu hauwi kwako.
Ni kweli baba.
Unashughulika na nini?
Mimi ni mtumishi wa umma.
Let me tell you something. Sawa?
Ndio baba.
Ninakuona ukiwa na gari lako, sawa?
Ndio baba.
Na Mungu akusaidie sana uweze kupunguza kasi ukiwa unaendesha gari.
Sawa. Sawa baba.
Umeelewa? Kwa sababu nakuona ukiwa unaendesha gari, sawa?
Sawa baba. Ndio baba.
Na nakuona ukiwa unaendesha Benz nyeusi.
Nipo nje hapa.
Umeona eh?
Ndio.
Lakini unaendesha gari na ninaangalia hata plate number ulizonazo, sawa eh?
Ndio baba.
Naona kama DGA something, DGA.
Ni kweli.
Yeah. Sasa kitu kimoja ambacho nakiona, Ni kwamba ukiwa unaendesha hilo gari, ghafla ninaona gari nyingine inakuja nalipanda gari lako. Alafu nasikia sauti ni kama mapepo yanakucheka.
Ni kweli, ni kweli.
Kama mapepo yanakucheka. Lakini ndani yako umedizainiwa ukuu. Umenisikia?
Ndio baba.
Ndani yako umedizainiwa ukuu. Na ni vita kubwa ambayo inatoka kwa upande wa mizimu. Umeelewa eh?
Sawa baba.
Ni kwamba haitaki ufanikiwe katika hili.
Sawa baba.
Tena kuombea, sawa eh? Zile nyota zote ambazo nimeziona,
Ndio.
lazima nyota moja mpaka nyingine iwe kwenye maisha yako. Huyu ni nani wako?
Huyu nilikuwa nafanya kazi Rorya. Ni mwenza naweza nikasema. Kwa hiyo tulikutana kule. Amekuja likizo. Nimwambia mimi naabudu hapa. Mungu ana namna ametusaidia kwenye mambo ya maombi. Kwa hiyo nikamwambia mimi hapa ndipo ninapoabudu kwa babangu wa kiroho. Kwa hiyo nimemleta tangu wiki iliyopita na leo.
Tunaishi hapo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Piga magoti. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, ukuu ataufikia. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. In Jesus' mighty name. Sante Mungu kwa sababu unafanya. Sante Mungu kwa sababu unatenda. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, ninaomba nikiamini. Amen. Amen. Simama.
Unaitwa nani na unatokea wapi?
Naitwa Karoli, natokea Ubungo.
Ni mara yako ngapi kusali hapa kanisa la The Reality of Christ?
Tangu mwaka juzi mimi nasali hapa. Tangu nikiwa huko mkoani nilikuwa bado nafuatilia ibada za YouTube, lakini nikija likizo nilikuwa nahudhuria. Kwa hiyo so far nimehamia hapa na abudu hapa kila mara.
Nini Mungu amefanya kwenye ibada ya leo?
Amenifungua, ameniokoa, lakini pia nimepata declaration kama kuhusu baba alichosema. Ni kweli na mimi nimekuwa nikipitia vita hasa kwenye eneo la uchumi, lakini haya majaribio ya kutaka mashambulizi ya kutaka kuuawa, hili sio hilo analosema kwamba lilipangwa kutokea, sio la kwanza, amekuwepo nyuma, lakini Mungu amekuwa akinishindia. Kwa hiyo nashukuru sana Mungu leo kwa kunifungua rasmi na kunitoa kwenye hicho kifungo.
Ni mtu ambaye unaweka vitu ndani.
Biblia inasema ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Tumeona baba akisema kwamba mtumishi wa Mungu Pastor Sunbella akisema kwamba kuna ukuu anauona ndani yako. Je, wewe ulikuwa kuna namna yoyote unaifeel au kuna namna ambavyo ulikuwa unajiona katika hili ambalo mtumishi wa Mungu amekwambia siku ya leo?
Ukuu naweza nikasema ndio, kwa sababu katika kuingia kwenye wokovu sio mara ya kwanza kutamkiwa, lakini pia nimekuwa nikabiliana na vita na wakuu bila sababu za msingi. Kwa hiyo nikaambiwa kwamba ni vita ya nafasi. Pastor John alishawahi kuniambia. Kwa hiyo ni kitu ambacho niko familia nacho, ila nashukuru kufunguliwa leo kwenye hilo eneo.
Kuna attempt yoyote ya ajali ambayo umewahi kuipata? Pengine umewahi kupata ajali au ulikuwa pengine ukiendesha gari unahisi kabisa labda nitapata ajali?
Ajali nyingi, lakini naweza ikaribika gari mimi nikawa mzima. Naweza kaona kunaendesha gari unaona tairi linatoka, gari haipinduki. Na sio mara moja mara mbili. Tairi zishanipasukia nikiwa kwenye mwendo. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa kweli. Ndio maana nasema Mungu ameniona na kunifungua leo, amenikumbuka kwa kweli.
Kwa hiyo wakati unapata hizo ajali zote ulikuwa unajua kabisa hii ni vita ya kiroho napitia?
Hapana, kwa kweli nilikuwa sifahamu. Nilikuwa sifahamu.
Ulikuwa unaona tu ni kawaida.
Nilikuwa naona ni kawaida tu, lakini leo baba amesema iko kitu kilichokuwa kimepangwa. Of course inawezekana ilikuwa ni attempt ya kuondoa maisha kabisa. Kwa hiyo Mungu amenipenda kiasi cha kunionea huruma na kunifungua.
Unamshauri nini kijana ambaye hajafika kanisa la The Reality of Christ?
Reality kweli bwana, kuna uhalisia wa Mungu hapa. Mimi nimemwona Mungu hapa, nimejifunza mengi hapa. Na hata ninasaidia wenzangu huko kwa ninayomwona baba anafanya. Kuna andiko moja Yesu anasema ninayofanya yote nimemwona baba yangu akifanya. Mimi ni ushuhuda, sio tu katika kueneza Injili, lakini hata haya unayoyaona ambayo anafanya deliverance. Ndio maana nadhani alisema aliona mizimu inacheka, kwa sababu inaona kama ananifanyia dhihaka kuona mwisho wangu ungekuwa vile. Lakini mimi nafurahi kama Mungu ameona na ameona kwamba nafaa kuendelea kulieneza neno lake na Injili kwa ujumla. Kwa hiyo hapa kweli Mungu yupo.
Ikiwa wewe ni mkuu, kuna changamoto yoyote ya kiuchumi ambayo ulikuwa unapitia sana kutokana na kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako?
Madeni ya kutosha. Lakini nashukuru, najua Mungu atanisimamia. Na Mungu
Na hii situation ya madeni ilikuwa inakuumiza kiasi gani?
My dear, unaweza ukaona deni lakini nyuma ya deni inaweza ikawa iko mauti, kwa sababu deni inaweza ikakunyima raha, inaweza ikakuletea aibu, fedhea, ikakushushia hadhi, hata kukutoa kwenye nafasi ya kazi vile vile. Kwa hiyo mimi naona Mungu ameniona sana kufanya alichokifanya leo. Namshukuru sana. Ndio maana mwisho wa siku nikawa naona nalia tu pale.
Mungu akubariki sana.
Amina sana.
Funga macho yako. Out! Out! In the mighty name of Jesus Christ. Out! In the mighty name of Jesus Christ. Mwacheni haraka. Achia haraka. In the mighty name of Jesus Christ. Msimamishe. Mara nyingi sana imekuwa ikitokea huko nyuma, sawa? Unaota kama unafanya tendo la ndoa na mtu. Unanisikia? Na huyo ni spiritual husband. Unanisikia? Kwa sababu na inakuwa kwamba wanatokea kwa namna tofauti tofauti. Haji sura moja, tokea na kuja namna tofauti tofauti. Ni kweli? So hiyo spirit inatakiwa kuachia. Sawa? Inatakiwa kuachia. Achia.
Yes. Toka haraka. Umekaa hapo tumboni. Out! You demon. In the mighty name of Jesus Christ. You are free.
Unaitwa nani, unatokea wapi?
Lilian Ali, natokea Kimara.
Mwachilia Roho wa Mungu ajae ndani yako.
Lilian, nini kimetokea kwenye ibada hii ya leo?
Kwanza nilivyoingia tu, nilivyomuona baba pale mbele, moyo kama ukawa unaenda kasi, lakini nikawa najikaza. Nikataka kukaa nyuma, nikasogezwa mbele. Kwa toka ameanza mimi moyo unaenda kasi. Yaani moyo unaogopa. Kwa alivyosogea pale, yani nikazidi kuogopa. Kwa alivyonisimamisha moyo ukazidi kwenda kasi. Kwa alivyoniambia vile, ni kweli vimeshanitokea hivyo vitu nikiwa chuo. Nakuta nalala usiku, nashtuka, nampigia mwenzangu, ananiambia sali. Kwa hivyo alivyovisema vyote ni vya kweli.
Issue ya spiritual husband imekuwa ikikutesa kwa muda gani na pengine labda status ya mahusiano yako ikoje?
Inatokea nikiwa mbali na mwenzangu. Yaani ile kwamba labda mimi niko shule, yeye yupo huku. Kwa hiyo ile nikikaa usiku nakuta kitu kinatokezea tu. Akaniambia hama kwenye hiyo nyumba. Kwa hiyo nimekuwa ni wa kuhama hivyo, lakini inatokea tu ni kama ndoto. Lakini leo nimefunguliwa.
Kuna ugomvi wowote ambao ulikuwa unaendelea ambao pengine inawezekana ukawa unasababishwa na hizo spirits?
Hapana, ugomvi mdogo mdogo upo. Siku tukikorofishana sana ndio hivyo vitu vinakuja. Lakini siku tukiwa sawa kabisa sivisikii kabisa. Kwa hiyo vikija inabidi tuwe sawa. Ananiambia haya, kwa sababu yeye ndo aliniungamanisha hapa. Akasema haya, ingia online na kutumia nini uangalie. Kwa hiyo nasali nasali hivyo. Lakini leo nimefunguliwa. Kwa hiyo nikasikia kabisa kitu kiko hapa hadi kinavyoshuka.
Umesema ni tangu ukiwa chuoni. Ni miaka mingapi sasa?
Chuoni nimeenda mwaka jana. Kwa toka nilivyokuwa naye mbali, maana tulikuwa wote kule, tulivyo separate tu ndo nikaanza kuona hivyo. Kwa hiyo
Unamshauri nini binti ambaye hajafika hapa kanisa la The Reality of Christ?
namshauri afike ili aweze kufunguliwa. Mengi yanatufunga afu hatujui. Tunaona kawaida, tunaona ndoto za kawaida, lakini unakuta ni reality kabisa inatokea. Kwa muda ule alivyonisogelea tu nikasikia kitu moyoni. Muda ninavyozidi kuomba kitu kinashuka kabisa. Kwa hiyo kitu kilikuwepo, lakini nimefunguliwa.
Amina. Mungu akubariki sana Lilian. Haya.
Kuna issue ambayo nakuona nayo, sawa eh?
Ndio.
Kuna mtu kwenu ambaye ameshawahi kufariki kwa kansa
Upande wa mama.
upande wa mama?
Mm.
Kwa sababu nikikuangalia ni kama naliona ziwa moja, sawa eh?
Ndio.
Ni kama vina vimelea vya kansa.
Sawa.
Unanisikia?
Ndio.
Kama kuna vimelea vya kansa. Na hiyo issue wala haihitaji medical, sio ya kwenda hospitali,
Ndio. Ndio.
kwa sababu ni kitu ambacho shetani anataka kufanya kwenye ukoo wenu. Unasikia?
Ndio.
Sababu nikikuangalia ni kama kuna sehemu kwenye ziwa lako, sawa eh?
Ndio. Ndio.
Kunakupa kama uncomfortability hivi.
Ndio. Ndio.
Sasa tukiacha hivyo itaendelea, sawa eh? Itaendelea. Alafu ghafla Wataenda kukupima wakaona hiyo ni kansa.
Ndiyo.
Ushawahi kuona kati ya maziwa yako kwamba kuna shida, kuna sehemu kuna shida?
Ili la kushoto.
La kushoto. Kwa sababu wakati ninakuja hapo kwako, Roho Mtakatifu aliniambia kwamba mtoto wake atanyonya maziwa yote mawili. Umeelewa eh? Aliniambia mtoto wake atanyonya maziwa yote mawili.
Amen.
Ndio maana issue wala sio ni medical. Ni hizo roho ambazo zinataka kuwatesa. Umenisikia?
Ndiyo.
In the mighty name of Jesus Christ. Aya, mnamwachia haraka. Mnamwachia kansa ya ziwa. Yes. Ndio. Mnamwachia haraka. Achia haraka. Kwa nini mnamtesa? Kwa nini mnamtesa? Eh? Kwa nini mnamtesa? Aya, mnaondoka haraka. Hapo mlipoweka kansa. Yes, mtaondoka. Come out! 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 In Jesus' mighty name. In Jesus' name. Simama. Weka kwenye ziwa lako kushoto. Weka mikono yote miwili. Ninaamuru kuanzia sasa, in the mighty name of Jesus Christ, hilo ziwa liko huru sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth lai. In Jesus' mighty name. Amen.
Shalom, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana Yesu asifiwe.
Unaitwa nani, unatokea wapi?
Naitwa Joyce Kweka, natokea Tabata.
Okay, ni mara yako ngapi kusali hapa Reality of Christ?
Nina miaka 2.
Mungu amefanya nini kwenye ibada ya leo?
Okay, kwenye ibada ya leo mtumishi, kwanza nilikuwa naomba Mungu sana anihudumie ibada ya leo. Mtumishi amenisimamisha akaniambia anaona kansa ambayo sio ya Mungu. Ehe, ni kitu ambacho yani ni kitu ambacho shetani anataka kuleta kwenye ukoo wetu. Ndo akasema anaona baadaye nikipelekwa hospitali, lakini Mungu anamwambia mtoto wangu atanyonya maziwa yangu yote mawili. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa kuona hiki na nimefunguliwa.
Umekuwa ukipata maumivu yoyote labda kwenye maeneo ambayo mtumishi wa Mungu ameyataja?
Okay, kwanza ilivyoanza nakumbuka kuna siku nilikuwa naomba, niliweka maombi ya Animal Spirits ya Pastor Sunbella na John. Zamani nilikuwa nasumbuliwa na fibroid. Kwa hiyo nikashangaa Pastor John ameanza kukemea kansa. Nikahangaika. Nikasema mimi sina kansa, labda kansa labda ya tumbo, nikasema mimi sina kansa. Lakini kuna siku kama baada ya wiki nikasikia kama ziwa langu kama linauma. Kama kitu kaniambia kansa. Nikawaza, yani nikaanza kuwaza watu wanavyokatwa nini. Nikasema hapana, mimi sina kansa. Lakini nikawa nashangaa nikiwa naomba ikitajwa kansa nahangaika, lakini sasa nikawa sijui, mimi nikawa tu natamka kwamba sina kansa, sina kansa. Kwa leo ndo nimejua kwamba ilikuwa imeelekezwa kwenye ziwa.
Na hujawahi kwenda hospitali?
Hapana, sijawahi kwenda hospitali. Namwamini tu Mungu, natamka alafu naendelea.
Na kwenye familia yenu kuna historia ya mtu yoyote kuwa na kansa ya ziwa au kansa tu ya aina yoyote?
Kwa upande wa mamangu kuna ndugu yangu ambaye umri kama wangu tu amefariki mwaka juzi, niseme mwaka juzi afu ule uliopita sijui tunauitaje. Yeye aliumwa muda mrefu afu walikuwa hawajapata elimu ya kuomba, tuseme neema ya kuomba sana. Kwa hiyo mpaka anakuja kuja Muhimbili, ameshahudumiwa muda mrefu sana. Akakutulika kwamba kansa ilikuwa ishamla sana, yaani mwili kwenye tumbo lote. Kwa hiyo alifariki. Ndo nimerifaa huko, ila sijajua sasa amemaanisha ukoo wa baba au wa mama. Ila ya ndio hiyo.
Na mshauri nini binti ambaye hajafika katika kanisa la The Reality of Christ?
Okay, na washauri wafike kwa sababu hapa Mungu yupo, maarifa yapo, neno la Mungu linahubiriwa la kweli, Mungu yupo, tunamuona na anatufungua. Kwa hiyo nawakaribisha wote na marafiki zangu waga nawaalika. Kwa hiyo nawakaribisha sana wote hapa kanisani Reality of Christ, tuko Sinza Mori, karibu na ofisi za TAMWA.
Amina, Mungu akubariki sana.
Can I talk to you? Yes, please. Unasali hapa?
Hapana, ila huwa anakuja mara nyingi.
Oh, anakuja. Kuna shida ambayo ninaiona, sawa? Na lazima ujifunze kusamehe.
Ndio.
Umeelewa?
Ndio.
Kwa sababu ni mtu ambaye unaweka vitu ndani na hauna mtu wa kushare naye.
Ndio.
Kwa hiyo inafika kipindi vinaanza kukutesa.
Ndio.
Umeelewa?
Ndio.
Na sio vitu vya watu tu, bali hata vya mume wako.
Ndio.
Kuna wakati mume wako akifanya tu jambo dogo linaanza kukutesa wewe.
Kweli.
Linaanza kukutesa wewe. Mume wako anafanya shughuli gani?
Ni procurement officer.
Unatakiwa kumwombea sana kwa habari ya mguu wake.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
You need to pray kwa ajili ya mguu wake wa kulia.
Kitu cha kwanza unatakiwa kujua na kusamehe.
Ndiyo.
Kitu chochote ambacho mtu kakufanyia bora umwambie, lakini usiviweke ndani.
Ndiyo.
Sawa eh?
Ndiyo.
Lakini pia hata issue na mume wako, msio na conflict ya muda mrefu.
Ndiyo baba.
Sawa eh? Msio na conflict ya muda mrefu. Kwa sababu kuna vitu ambavyo Mungu anataka kufanya kwenu.
Amen.
Vitu Mungu anataka kufanya kwenu. Kwa kukaa na hiyo guilty kwa muda mrefu sana inakuwa sio vizuri. Mungu unakuta afanye hicho kitu kwenu. Umenisikia?
Ndiyo.
Kwa sababu wakati niko kule, Roho Mtakatifu akaniambia kuna yule dada yuko pale, lazima muombie kwamba ajue kusamehe. Umenisikia?
Ndiyo baba.
Na kitu kimoja hapo ambacho kinakupa shida sana, una watu wengi umewasaidia, lakini ukipata shida hamna anayekusaidia. Yaani hakuna mtu anayekusaidia. Lakini wewe ni mtu ambaye unapenda sana kusaidia watu. Mungu ataenda kukusaidia. Umenisikia?
Amen.
Ataenda kukusaidia.
Amen.
Na hata kuanzia sasa hivi baada ya maombi tu haya, hautakuwa unaweza kuweka vitu ndani.
Amen.
Nyosha mikono yako juu. The mighty name of Jesus Christ. Namwachilia Roho wa Mungu aje ndani yako. Yes. Receive it. Yes. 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 Roho wa Mungu akajae ndani yako sasa. Yes. Jesus my name. In Jesus my name. In Jesus my name. Mume wako akapone huu mguu. In the mighty name of Jesus Christ. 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 In Jesus' mighty name I pray. Acheni uchumi wake haraka.
In the mighty name of Jesus Christ.
Ujue huyu anatakaje kulitumikia hili kanisa wewe? Atuache lake. Huyu mpuuzi ana mpango wa kujenga gorofa kwenye hili kanisa, hatuwezi. Atuachi. Wewe. Wewe. Unafahamu gani?
Mwacheni haraka.
Please. Acha.
In the mighty name of Jesus Christ. Mnaondoka sasa hivi haraka.
Bwana. Tuondoke, hatuachi. Wewe unataka tu watu wawe matajiri humu ndani. Kwa nini?
Nataka?
Wewe unataka tu watu wawe matajiri humu ndani. Unataka tu kulinufaisha hili kanisa. Hakuna. Kwa unafikiri hatujui kama ni tycoon? Hatumwachii. Hatumwachii.
In the mighty name of Jesus Christ. Haraka. 1, 2, 3. Jesus mighty name. You are free.
Shalom, Bwana Yesu asifiwe. Unaitwa nani, unatokea wapi?
Shalom, shalom. Naitwa Ana Maria, natokea Ubungo.
Ni mara yako ya ngapi kuja kanisa la The Reality of Christ?
Countless times I've been here since 2022. Kwa hiyo nashindwa kusema ni mara ngapi, lakini niko hapa kwa almost 2 years now.
Mtumishi wa Mungu amekwambia nini kwenye ibada ya leo?
Ameniombea kwa habari ya spirit inayozuia uchumi wangu. Yes, kwa hiyo I feel blessed. Namshukuru sana Mungu kwa sababu ni moja ya kitu ambacho nilikuwa natamani sana nimsikie Mungu akizungumza na mimi kwa kupitia mpaka mafuta wake. Kwa hiyo hiki kilichotokea leo, it's a confirmation kwamba I am meant to be of high levels. Kwa hiyo hizi spirit ambazo zilikuwa zinazuia uchumi wangu, it's confirmed kwamba zimeniachia na niko huru sasa.
Uchumi ulikuwa yani katika hali gani? Vitu ulikuwa ukifanya vinakufa, biashara haziendi, kazi haziendi, au nini kilikuwa kinatokea?
Okay, before coming here, moja ya changamoto kubwa sana nilikuwa naiface ilikuwa ni kwa habari ya ajira. Kabla ya kuja hapa nilishakaa almost 5 years bila kazi, na kazi yangu ya mwisho ambayo ilikuwa ni nzuri sana, niliondolewa tu katika mazingira ya kutatanisha, then ikawa kila nikijaribu kufanya biashara zinakataa. Kwa hiyo ilifikia kipindi mpaka I gave up on myself, na nilishafikia hatua mpaka ya kukufuru kwamba isingekuwa kwa habari ya watoto wangu then ningeamua kumaliza maisha yangu, kwa sababu ndani yangu nilikuwa najiona kwamba nilikuwa na kila sababu ya kuwa na uchumi mzuri, lakini kuna setbacks nilizokuwa nazi experience. Kwa hiyo baada ya kuanza kusali hapa na kuhudhuria ibada mbalimbali, hii confirmation ni kama mara ya 4 sasa, na namshukuru Mungu. As days go on, kuna namna uchumi wangu unafunguka, lakini bado haujafika katika ile level ambayo Roho wa Mungu ananishuhudia ndani mwangu. Kwa hiyo hiki ambacho kimetokea leo kwangu mimi ni ushuhuda mkubwa sana, na ninaamini kabisa kwamba it's the end of the poverty line ambayo ilikuwa inani stress.
Nguvu za giza kwenye uchumi wako zime affect familia yako kwa kiasi gani? Pengine labda umewahi kuingia kwenye madeni makubwa, watoto wameshindwa kwenda shule, au what really, yani imeleta impact gani?
Namshukuru sana Mungu kwamba pamoja na kwamba nilikuwa na changamoto kubwa sana ya uchumi, sikuwahi kuexperience situation ya kuwa na madeni, na setback kubwa niliyokuwa naipata, as a parent, kuna aina fulani ya maisha ambayo unatamani kuwapatia watoto wako, lakini kwa sababu shetani alinibana kwenye hiyo engo, hata education wise, ukiwa kama mzazi you always wish mtoto apate best schools, to live in a very beautiful house, to have, lakini sasa alinibana katika hiyo engo. Kwa hiyo hata lilipokuja swala la watoto wangu kusoma, nilikuwa napeleka zile shule ambazo sikuwa na option kwa wakati ule. Kwa hiyo moja ya changamoto ambayo ilikuwa inaniuma sana ni kwamba nilikuwa na live, naishi maisha ambayo ni chini ya kiwango. Yes.
Unamshauri nini binti mama ambaye hajafika kanisa la The Reality of Christ?
A true living God lives in this altar. Yani kama unataka kumwona Mungu in a very tangible way kwenye maisha yako, Reality Christ of Ministry, this is the only altar ambayo utamshuhudia Mungu kwa ukuu mno inapokuja swala zima la maisha yako.
Mungu akubariki sana na karibu sana.
Amen, asante sana.
Una mtoto?
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa sababu wakati niko pale nilikuwa nikikuangalia wewe, sawa, nikawa nakuona kama una shida ya kifua, lakini nilipokuwa nakuja Roho Mtakatifu akaniambia kwamba shida ya kifua hana yeye, ila ni kwa mtoto wake. Umenisikia?
Ndiyo.
Unatetemeka sana. Vuta pumzi. Na nikiliangalia hilo tatizo naliona litakuja kuwa kubwa sana baadaye.
Ndiyo.
Sawa, eh? Ana umri gani? Mtoto wako wa kwanza.
Miaka 5.
Kwa sababu nikimwangalia baadaye ni kama tatizo litaenda kuwa kubwa sana. Sana, sana.
Ndiyo.
Kwa sababu hata wewe kuna kipindi ni kama huwaga una tatizo la kubana kifua.
Ndiyo.
Kama unabana kifua alafu kinakuachia, lakini naliona tatizo kubwa sana kwa mtoto.
Ndiyo.
Kwa sababu litaenda litaenda litaenda, utakuwa unampa madawa, mwisho ataenda kumwambia ana asthma.
Ndiyo.
Unasikia?
Ndiyo.
Na itafika kipindi atakuwa hawezi kutembea bila kuwa na hii kidude cha asthma.
Ndiyo.
Umenisikia? So we need to pray for him. Sawa?
Ndiyo.
Mtoto wako yuko wapi?
Yuko nyumbani.
Unaweza ukamleta Jumatatu?
Ndiyo.
Jumatatu unaweza kumleta.
Ndiyo.
Funga macho yako. Sogea hapo mbele. Funga macho yako. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Namkomboa mtoto Hakutakuwa kuna connection kati yake yeye na mama, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai. Ninavunja connection yake, ninavunja connection yake kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai. Asante Mungu kwa sababu unafanya. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai ninaomba nikiamini. Amen. Amen.
Ni mara yako ngapi kuja kanisa la The Reality of Christ?
Namaliza mwezi.
Mwezi.
Ehe.
Aha, nini kimetokea katika ibada hii ya leo, Grace?
Namshukuru Mungu kaniona katika matatizo kwenye watoto wangu.
Mtoto wako anapitia changamoto gani?
Achilia changamoto mbalimbali za kuumwaumwa muda wote, toka azaliwe hajawahi kuwa vizuri.
Na ni magonjwa ya kurithi au ni yanatokea tu?
Toka alipozaliwa hakuwa vizuri.
Alikuwa na shida gani?
Alikuwa na shida ya homa za hapa na pale, joto kupanda muda wote, afya haiko vizuri.
Wa kike, wa kiume, na ana miaka mingapi?
Sasa hivi ana miaka 6.
Wa kike, wa kiume.
Ni wa kike, na huyo wa kike anayefuata naye pia amepitia changamoto hiyo hiyo kwa ugonjwa huo huo mmoja.
Changamoto ya mtoto wako huyo wa miaka 5 kuumwa mara kwa mara tangu amezaliwa, wewe kama mzazi imekuathiri kiasi gani?
Imeniathiri kwa sababu nimetumia fedha nyingi kumtibia, kulala hospitali mbalimbali.
Na unajisikiaje baada ya kufika hapa jioni ya leo na Mungu kuwa amekufungua wewe pamoja na mtoto wako?
Nashukuru Mungu kwa sababu mtoto wangu ataombewa na atapona.
Kwa namna yoyote ile umewahi kujaribu njia zingine labda za kupata msaada au straightly ulikimbilia kanisani, au madaktari wamesha kushauri vinginevyo lakini ukasema hapana? Yani natamani kujua hiyo background.
Makanisani nishahudhuria makanisa mengi, nishaombewa makanisa mengi, njia mbalimbali nimetumia kwa ajili ya kumsaidia. Kasema sasa kimbilio langu liko kanisani, nikajikita huko kwa ajili ya kupata msaada zaidi.
Na kuna thought ambazo zinakuja ndani yako.
Wakati mtumishi wa Mungu anakuombea ulijisikiaje?
Nijisikia vizuri kwa sababu Mungu ameniona toka siku zote, huwa nazoea kukaa huku nyuma, lakini leo nikapelekwa mbele nikaonekana.
Wakati mwingine watu wanahisi kama
Mungu akubariki sana. Unamshauri nini mama pengine ambaye mtoto wake anapitia changamoto kama zako, mtoto anaumwa kila siku, lakini kuna namna tu anaona kwenda kanisani labda pengine ni kupoteza muda?
Si kupoteza muda, ukija kwenye maombi kila kitu kinafunguka. Napitia changamoto nyingi lakini ukiwa kwenye maombi kila kitu kinafunguka.
Karibu sana, tunategemea kukaona katoto kakiwa kwenye hali mpya, nguvu na afya.
Amina, asante.
Haya, karibu sana.
Kwa nini vitu vyako haviendi? Na kuona kila kitu kikikaribia kutokea vinavurugika. Kila kitu. Hakuna kitu kwenye maisha yako ukafanya na kikatokea. Kila kitu kikaribia tu kutokea kinavurugika.
Ni sahihi kabisa. Ni kweli kabisa.
Unajua, kuna vitu viwili kwenye hii dunia. Either ufanye kazi na Mungu akusaidie au ufanye kazi na shetani akusaidie. Hakuna mbadala. Tatizo lako wewe, unampenda Mungu, Lakini hauna commitment na Mungu. Umenisikia?
Ndio. Ni sahihi kabisa. Ni sahihi kabisa.
Na vitu vyako vikianza kwenda kwenda tu, unakuwa karibu na Mungu kidogo. Vikizidi kwenda unatoka. Na shetani anakubalasa huko, anakutandika. Vitu vinakufa, unarudi tena kwa Mungu. Sasa namna hiyo haiwezekaniki. Umenisikia? Haiwezekaniki. Unatakiwa kuchagua tu njia yako moja.
Sahihi kabisa.
Ukiamua kumtumikia Mungu, unaweka na mali zako zote, unamtumikia Mungu. Kama ukiamua kumtumikia shetani, unaweka na mali zako zote, unamtumikia nani? Shetani. Vitu vyako vingi vinaenda, vikifika sehemu najua sasa na Mungu vizuri kabisa, ngoja niingie kidogo huku. Shetani anakuja na kubalasa vitu vyako, unarudi moja kabisa, moja kabisa, moja kabisa. Tu Mungu atakusaidia. Umesikia? Hichi nilichokuambia ni kitu muhimu sana.
Amina. Amina baba.
Wewe ni mtii sana. Kwa hiyo katika mazingira ya kanisani unakuwa ni mtii sana. Mungu akusaidie. Umeelewa? Mungu akusaidie.
Amina. Amina baba.
Nyosha mikono yako. The mighty name of Jesus Christ. Hiyo roho ya pombe tema, kaondoke sasa. Out. Lete kikao, ataanza kutapika. Out. Out. Jesus name. Out. Hiyo vitu ndani lazima vitoke. Come out. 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 Yes. Out. In the mighty name of Jesus Christ.
Out! In the mighty name of Jesus Christ. Lazima zitoke hizi pombe. Out! In Jesus' mighty name. Jesus' name. Nyanyuka. Weka mkono wako hapo kwenye tumbo. Sema mimi hapa sitakunywa pombe tena.
Mimi hapa sitakunywa pombe tena kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Funga macho yako. In the mighty name of Jesus Christ. In Jesus' name. Amen. You are free.
Shalom, Bwana Yesu asifiwe. Naitwa nani, unatokea wapi?
Amina. Shalom, naitwa Grayson Ezekiel, natokea papa Dar es Salaam.
Grayson, Mungu amefanya nini kwenye ibada ya leo? Mtumishi amekwambia nini?
Na mtumishi kwa kweli amenipa prophecy kuhusiana na maisha yangu. Amenieleza kuhusiana na vitu ninavyovifanya, nafanya vinakaribia kufika mwisho, vikishakaribia kufika mwisho ninaacha uhusiano wangu na Mungu. Ninapoacha uhusiano wangu na Mungu, vile vitu vinaharibika vyote ambavyo nilivyokuwa nimevifanya. Kwa hiyo narudi nyuma, naenda kuanza upya tena. Yaani sina commitment na Mungu ile ya moja kwa moja, ingawa nampenda Mungu.
Ni vitu gani au ni tabia zipi ambazo ulikuwa nazo baada ya kumwacha Mungu? Kama ni yani ni nini? Ni pombe, ni sigara, ni nini? Ni tabia zipi ulikuwa nazo?
Yaani kitu kikubwa kilichokuwa kinanisumbua mimi ni pombe. Yaani naweza nikakaa muda mrefu bila kunywa pombe, nikafanya mambo yangu vizuri, lakini yanapokaribia kumachua, inapokuwa imebakia kidogo, huwa kuna kiu fulani ya pombe inakuja. Nikishaanza kunywa pombe siku moja, nitasema labda leo nitakunywa mara moja, najikuta naendelea hivyo hivyo, na ndio hapo vile vitu ambavyo vyote nakuwa nimevipanga vinaanza kuharibika, vinakuwa havimachui. Kwa hiyo pombe sana sana ndio tatizo ambalo linanisumbua, lakini vile vingine vyote hapana. Hilo ndio tatizo kubwa.
Tabia au tabia ya kunywa pombe imedumu kwa muda gani? Ilianza lini na yani ukiweza kama unaweza kutrace imedumu kwa muda gani?
Hii ni ya muda mrefu sana, naweza nikasema miaka kama 20, miaka 20 hivi nadhani.
Tuongelee uhusiano wako wewe na Mungu. Mtumishi wa Mungu anasema kwamba amesema kwamba yani uko karibu sana na Mungu, ni mtii. Kuna kitu ambacho kinakupa msukumo ndani ya moyo, au ndo wale ambao kwa sababu nataka kufanikiwa lazima nimtumikie Mungu? Yaani nataka kabisa kujua uhusiano wako kati yako wewe na Mungu ukoje.
Kwa mimi tangia nikiwa mdogo nilikuwa napenda kumtumikia Mungu. Na hata kule nilikotoka, kwa mfano kijijini kwetu, wananiitaga mchungaji kwa sababu nilikuwa napenda sana kumtumikia Mungu. Na huwa napenda sana kuwa committed na Mungu, lakini ninapokuwa naendelea kwenye kumtumikia Mungu huwa kuna hicho kitu kinajitokeza ambacho kinakuja, hiyo kiu ya pombe ambayo ikija nikinywa, nikishamaliza kunywa pombe ikitoka kichwani naanza kujuta kile kitu nilichokifanya, kwa nini nimekunywa. Sasa katika yale majuto nakuwa naumia, kwenye yale maumivu unajikuta yale maumivu unayatuliza na pombe tena, badala ya kutuliza kwa Kwa kwenda nyumbani kwa Mungu au kwa kuwa na Mungu. Kwa hiyo unajikuta unaendelea kutuliza yale maumivu kwa kutumia pombe. Ndio maana ninapokuwa nimeingia kwa Mungu, ile kiu ya pombe inapokuwa imeondoka, huwa nakaa muda mrefu sana na huwa ninapenda kuendelea moja kwa moja na hata ile hamu ya pombe inaondoka kabisa. Nilikuwa na uwezo wa kukaa hata mwaka mzima, miaka miwili bila kunywa pombe. Lakini kuna siku tu inajitokeza ghafla ambayo hujui imetoka wapi. Kwa hiyo inapojitokeza tu pale inaanza kukuharibia baadhi ya vitu ambavyo unakuwa umeshavitengeneza kwa muda mrefu.
Changamoto ya kunywa pombe na mambo yako kuharibika yamekuathiri kiasi gani? Pengine umeingia kwenye madeni, pengine kuna mambo yako binafsi umeshindwa kuyatimiza. Ni kwa kiasi gani changamoto hiyo ya kuondoka kwa Mungu imekuathiri katika maisha yako?
Imeniathiri kwa sababu ninapokuwa niko kwa Mungu huwa napanga mipango mingi, na ile mipango nayoipanga huwa napenda itimie yote. Lakini pombe inapoingia inakuja kuvuruga ile mipango yote, kwa sababu unakuta tayari nimeshaianza kuanzia mwanzo na imeshafikia asilimia 97, 98. Sasa pombe inapoingilia pale maana yake inanirudisha nyuma. Kwa hiyo mwisho wa siku ile pombe inapotoka, ninaporudi kwa Mungu najikuta kila kitu ambacho nilichokifanya na kila kitu ambacho nilichokipanga kinakuwa hakijatimia. Kwa hiyo najikuta nimepoteza muda mrefu sana na ninapoteza muda mrefu na na struggle sana katika kutengeneza mambo yangu.
Kuna historia yoyote ya watu kunywa pombe kwenye familia yako au vitu vyao kuanza na kukatika katikati, au unaiona tu kwako?
Sisi kwenye familia yetu watu wanakunywa pombe, lakini sio kama ninayokunywa mimi.
Ya kwako ikoje?
Hii ya kwangu kwa kweli naiona kama vile ni tunasema ni pombe ya stress. Sio ile pombe ambayo labda nitatoka nitaenda bar, nitakaa nitakunywa. Hapana, yani bar sikaagi kabisa, siendagi bar. Pombe ninazokunywa naweza nikashinda ndani siku 2, siku 3 sijatoka nje, lakini nakunywa pombe tu nyingi sana.
Kiwango chake nyingi sana au kawaida?
Pombe ninayokunywa sikutegemea kama mpaka sasa hivi ningeweza kuwa mzima, sitegemei kama ningekuwa na ini zima, figo nzima, kila kitu kizima, sikutegemea kabisa.
Unajisikiaje baada ya maombi ya leo?
Nimejisikia mwepesi na nimejisikia kama vile nimezaliwa upya, kwa sababu nina siku kadhaa hapa sijanywa pombe. Kwenye hizi siku kadhaa ambazo sijanywa pombe karibia kama siku 8 9 hivi. Ndani ya hizo siku 9 kuna kitu ambacho nimekifanya kikubwa sana ambacho sijui kilitoka wapi. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwenye hicho kitu kwa sababu nimekiona kimemachua leo. Kwa vile yani kwa muda ambao sijanywa pombe kwa hizo siku nimeshangaa hicho kitu kilitoka wapi. Lakini namshukuru Mungu kwa vile kimemachua leo na leo nikapata prophecy kutoka kwa mtumishi wa Mungu.
Unawashauri nini vijana wenzako ambao hawajaweza kufika hapa kanisa la The Reality of Christ, au vijana ambao wanakaa karibu na Mungu ili wapate vitu fulani, lakini vikianza kutokea wanaondoka kwa Mungu?
Mimi nawashauri ni kwamba kitu ambacho nimejifunza ni kwamba Mungu hachangamani. Mungu anataka kitu atakachokianzisha yeye akimalize yeye. Ndio maana hata mimi vitu vyangu vilikuwa vinaanza vinafika katikati, nitakapochanganya na kitu kingine vinaondoka vyote. Mungu hawezi kumalizia kwa sababu tayari nimeshamchanganya. Kwa hiyo ni bora kuwa committed na Mungu moja kwa moja, usichanganye na kitu kingine chochote, kwa sababu Mungu hapendi kuchangamana. Kama mtumishi wa Mungu alivyosema, ni bora ukaamua ukachagua, shetani akusaidie au Mungu akusaidie, usichanganye.
Wewe umeamua Mungu akusaidie.
Ya, nimeamua Mungu anisaidie kwa sababu nimemuona Mungu na huwaga sinaga kimbilio jingine. Kama mtumishi wa Mungu alivyosema, nikisha mambo yangu yakishaanza kwenda, nikishatoka kwa Mungu, nikishapigwa huko nje, shetani akishanitandika vya kutosha, huwaga narudi kwa Mungu, nakimbilia kwa Mungu, Mungu ananijenga tena upya, lakini nashindwa tu kumaliza.
Amina. Mungu akubariki sana Grayson.
Amina. Amina, nashukuru sana.
Katika ulimwengu wa roho, sawa eh?
Ndio baba.
Ninamuona bibi, sawa eh?
Ndio baba.
Akila kiapo, sawa eh?
Ndio baba.
Kwamba Huyu hatakuja kuolewa. Umenisikia?
Ndio baba.
Wanasema kwamba huyu hatakuja kuolewa. Na wewe mwenyewe ukikaa ukijiangalia, sawa eh?
Ndio baba.
Sio ni ukaje? Unaiona ndoa, lakini ukikaa deep ndani yako unaiona kama mbona sistahili kuingia kwenye hii ndoa. Umenisikia?
Ndio baba.
Na kuna thought ambazo zinakuja ndani yako.
Ndio baba.
Na wakati mwingine mpaka unahisi kama kwa nini nataka kuolewa? Kuna thought zinakuja ndani yako.
It is very true.
Umeelewa?
It is very true.
Sasa hii ni roho kutoka kwa bibi. Sawa eh?
Ndio baba.
Hii ni roho kutoka kwa bibi. Na Mungu atakusaidia leo, utakuwa huru.
Amen.
Sawa eh?
Amen.
Na ukishakuwa huru, utakuwa huru kweli kweli.
Amen baba. Amen.
Funga macho yako.
Haolewi, nasema haolewi. Hata alipofikia hapa ishi. Haolewi huyo, haolewi, haolewi. Hata kwa mtu mkubwa. Haolewi, haolewi, nasema haolewi. Haolewi hata kwa mtu ajabu. Haolewi, mambo atafanya makubwa. Haolewi, atafanya vitu vya ajabu. Hivyo vitu anakwenda kufanya ni vikubwa mno. Haolewi, nimesema. Kama mimi ni shangazi yake.
Taratibu basi.
Haolewi, haolewi, nasema haolewi.
Ongea taratibu basi.
Haolewi, nasema.
Kwa nini haolewi?
Ni mtu mkubwa. Mama yangu we. Mimi nitakufa, nitakufa shangazi. Akiolewa huyu nakufa, mimi nakufa. Hata hiyo process iliyofika. Mume wake kaenda kuchukua pete. Ni gari. Mungu wangu we. Ni zaidi ya milioni 20. Aolewi. Huyu ni mtu mkubwa. Hai, haiwezekani atoke. Amtoe babake. Yeye anampenda babake huyu. Huyu haiwezekani. Mimi labda sio shangazi. Nasema ole. Yaani unajua huyu ni nani? Huyu ni mkuu wa nchi. Ni mkuu wa nchi anakuwa waziri. Huyu aolewi. Labda mimi sio shangazi. Labda mimi sio shangazi. Kama huyu ni manyanga, labda mimi sio Joy. Nasema ole. Ninajua mali yake hajaniita, mali yake hajaniambia.
Sio wewe, sio nani?
Nasema hivi, huyu awi akiwa huyu, mimi sio shangazi. Awi huyu, nasema awi, awi. Mama yangu we, mume wake Yesu, huyu ni mkubwa sana. Yeye hajawahi kutoka. Anakuwa na sasa ni mimi naika hiyo. Aolewi huyu dada. Mungu akusikia.
Akukuita kwenye mahari.
Hajaniita kwenye mali. Familia yangu yote hajaniita. Ila mimi nilijua. Nasikia watu wanaongea. Mume wake mama yangu we ni mkubwa. Huyu. Huyu dada ana miaka 5. Atabadilisha mambo mengi. Yaani hiyo ndoa ikipita huyu dada, Mungu wangu we. Mimi shangazi nakufa kwenye kilima. Nakufa mimi. Huyu yule. Hiyo pete. Huyu nimeiona. Mama yangu we. Huyu. Jamani, sijaiona hii kitu. Sijawahi ona. Huyu dada atasaidia watu. Huyu dada atakuwa mkuu wa nchi. Mheshimiwa.
Nisikilize.
Yeye hamjui. Hamjui tu. Msimdharau. Yeye haolewi kama mimi ni shangazi, Akiolewa yeye huyu, na mimi nakufa huku, nitakufa kwenye ukoo. Mama yangu wewe ni kitu cha tofauti. Jamani mimi. Wewe kwani umeongea? Alafu nilishai kumwambia, kwani unaenda kwenye hilo kanisa? Usiende. Aliniangalia tu. Jamani,
Ulimwambia asije kwenye hili kanisa.
Nilimwambia, nikamwambia kwani unaenda huko watumishi waongo? Mama yangu wewe, mimi nimekoma.
Watumishi wa Mungu.
Huyu dada akiolewa mama yangu we, nakufa. Ili agano liloleka kwa huyu mtoto anaenda kubadilisha familia yake yote. Kwanza dada yake moja Marekani anaenda kuwa mkuu kwa sababu yake.
Funga mdomo wako.
Mungu wangu we.
Funga mdomo wako.
Yesu wangu, baba yake, mama yangu, baba yake, hizo hela. Wamepitia magumu, wamepitia magumu sana. Nimewapitisha, nimempa ukimwi, amempa juto, nimempa magonjwa, TB kapona, nimemhangaisha. Huyu dada jamani, na amesimama na Mungu kweli, na anasimama na Mungu, anashinda tu ndani, hata akikosa nauli ya kanisani. Huyu dada nyie mheshimuni jamani. Huyu ni shangazi nakufa.
Funga mdomo wako haraka.
Nakufa.
In the mighty name of Jesus Christ. Out! In Jesus' mighty name. You are free. You are free. Inuka. Mwanangu, ndo utaolewa hivyo.
Amen.
Amen. Amen. Mungu akubariki sana.
Shalom, Bwana Yesu asifiwe. Unaitwa nani, unatokea wapi?
Shalom. Amen. Naitwa Violet Johnson, nimetokea Kijitonyama.
Mungu amefanya nini Violet kwenye ibada hii ya leo?
Mungu amefungua kweli. Nilikuwa kweli na hofu kwa sababu naelekea kwenye ndoa yangu. Lakini sometimes nilikuwa najiuliza hivi kwa nini naingia? Hivi itawezekana kweli? Hivi kitu kinatokea? Nakuwa na hofu sana. Yaani na wasiwasi ambao hata sielewi. Lakini Mungu amefanya, amenifungua kugundua kwamba ule wasiwasi wangu sio mimi, kumbe ni roho na viapo vya kina mabibi na mashangazi.
Shangazi, nini kimetokea wakati mtumishi wa Mungu umetuambia kuhusiana na habari yako ya kuolewa? Pengine kuna step yoyote ambayo ulikuwa ushachukua, labda kutolewa mahari au engagement au nini?
Nimeshatolewa mahali mpaka sasa hivi. Kwa hiyo bado nasubiri engagement hafu ndoa yangu.
Kulikuwa kuna ugumu wowote katika event ya kutoa mahari, pengine upande wa mume wako mtarajiwa au upande wenu kulikuwa kuna changamoto yoyote?
Kuna kichangamoto kidogo nilikipata ile siku ya mahali, tena nililia kabisa. Nikasema kama leo nalia hii kitu itakuwaje, itafanikiwa kweli au hii ndoa yangu naenda kuishi itakuwa nzuri kweli? Lakini sasa hivi nimeshagundua sababu zote za zile kutokea, nikilikuwa kuna kikwazo cha kiapo upande wa kina bibi. Lakini sasa hivi nina amani sana.
Unamshauri nini binti ambaye pengine anatamani kuingia kwenye ndoa lakini anaogopa kama wewe ulivyokuwa unaogopa, au kuna changamoto anazipata, unamshauri afanye nini?
Ningependa kumshauri amtangulize Mungu. Yaani katika kila kitu ni kumtanguliza Mungu tu. Chochote unachotaka kufanya kuingia kwenye ndoa, ndoa sio mbaya. Mimi naamini ndoa sio mbaya. Ndoa ni nzuri, na wala usiangalie safari ya mtu mwingine kwenye ndoa. Ni kumtafuta Mungu kwanza kabla ya kufanya maamuzi.
Ubarikiwe sana.
Okay, asante sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa mnaweza kuona vita vyetu sisi ni juu ya ulimwengu wa roho. Unaweza kuwa unajitahidi kufanya kitu fulani, lakini katika ulimwengu wa roho havikuruhusu. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine kama dada anatamani kuolewa, nguvu za giza zinasema hatakiwi kuolewa. Naenda mara mahusiano yanavurugika, unaamua kutafuta mahusiano mengine.
Simama. Naweza kuongea na wewe? Yes. Simama. Kuna shida. Umenisikia? Nikikuangalia wewe, sawa?
Ndio.
Ninaona mizimu
Ndio.
mingi sana.
Ndio.
Umenisikia?
Ndio.
Na ndio maana hata ndoto ambazo unaziota
Ndio.
ni ndoto za ajabu ajabu sana.
Ni kweli.
Ndoto za ajabu ajabu sana.
Ni kweli.
Nani alikuleta kwenye hili kanisa? Ulimleta ili asaidiwe kitu gani? Ulimleta ili asaidiwe kitu gani?
Kipindi mimi nimekuja hapa, yeye kwa sababu ni rafiki yangu toka primary tunasoma. Kwa hiyo nilikuwa nikimuelezea na nikumtumia mafundisho tofauti tofauti, kwa aliweza kupata shauku kwa sababu babake ni pastor, lakini nilimwambia njoo huku tuangalie pia neema nyingine kwa tofauti. Kwa toka amekuja mwaka huu mzima tupo naye toka amekuja toka mwaka jana, lakini hakuna chochote kinachoenda mpaka sisi tunajiuliza shida ni nini. Kwa hiyo tumeomba mpaka leo tunatoka nyumbani, nikaa namwambia hakikisha leo prophetic direction unaipanda kuipata kwa mtumishi, na tukaomba kwa pamoja. Kwa hiyo hata kipindi unapita hapa tulikuwa tunaendelea kufanya declaration kimya kimya.
Kuna watu wengine nilikuwa napita hapo wako wametulia kimya, wanasema tu nipiki na mimi. Lakini kuna wengine wanaomba. Mbona tofauti ilipo hapo? Na mimi siangalii mazingira yaliyopo hapo. Naangalia direction kwamba Mungu anataka niseme nini na ni dini na mtu gani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu ambacho nimekiona, sawa, na kwenye maisha yako yote.
Ndio.
Unanisikia?
Ndio.
Kwa sababu nilikuwa nikikuangalia wewe, nikawa naona kuna alama ya Biblia.
Ndio.
Umenisikia?
Ndio.
Nikawa naona kuna alama ya Biblia imekaa juu yako.
Ndio.
Sawa, eh?
Kweli.
Na nilikuwa najiuliza huyu mtu kaumbiwa kitu gani kukifanya? Akaniambia sasa hivi anatakiwa kwenda kwenye, what can I say? Sasa hivi anatakiwa kupata mafundisho. Umeelewa, eh? Kwa sababu ndani yake ana wito mkuu sana.
Ndio.
Umeelewa?
Ni kweli.
Na hizo nguvu za giza zinajitahidi sana kwamba chochote anachokifanya
Ni kweli.
hakiwezekaniki.
Ni kweli.
Lakini nikiwa namwangalia katika ulimwengu wa roho, sawa?
Ndio.
Siku za Alhamisi na siku ya Ijumaa ukafunge, Sawa?
Ndio.
Utafunga kwa miezi mitatu, Alhamisi na Ijumaa, Alhamisi na Ijumaa, Alhamisi na Ijumaa, kuanzia mwezi ujao.
Ndio.
Sawa, kwa miezi mingapi?
Mitatu.
Mitatu. Ukishamaliza hiyo miezi mitatu, kuna namna Mungu atakuzukia.
Ndio.
Umenisikia?
Ndio.
Sasa sijajua ni kwa njia ya ndoto, kwa njia ya maono, kwa kitu gani, lakini kuna namna Mungu atakuzukia, sawa? Na atakupa jinsi gani utakiwa kumtumikia.
Ndio.
Umeelewa?
Ndio.
Kwa sababu nikikuangalia wewe,
Ndio.
listen to me, hata baba yako ana shida hiyo ya mizimu, ndio maana hajafanikiwa.
Ni kweli. Ni kweli kabisa. Ni kweli kabisa. Huwa inanidisappoint kwenye kuwaza kufanya utumishi.
Eh?
Unanidisappoint kwenye kuwaza kufanya utumishi nikiona maisha ya baba bado hayajafanikiwa kwa kulingana na muda aliofanya kazi ya utumishi karibia miaka 27.
Yes. Kwa sababu nikimwangalia hata baba yako ni kweli kaitwa.
Ni kweli kabisa.
Kweli kaitwa kabisa, ni kabisa kabisa kabisa. Lakini mizimu imembana.
Ni kweli, ni muda mrefu.
Anajitahidi, anajitahidi, lakini hakuna kitu kinachoenda.
Ni kweli kabisa.
The same kilichotokea hata kwako. Na hata kama ungeendelea mbele, hakuna kitu ambacho kingetokea.
Ni kweli. Ni kweli.
Kwa sababu baba yako hakukifanya kitu anachotakiwa kukifanya, Mungu amekuinua wewe.
Ndio.
Umenisikia?
Ni kweli. Alishawahi kuniambia. Alishawahi kuniambia wakati nazaliwa, alionyeshwa picha yangu kwamba natakiwa kuja kumalizia kazi ambayo ameianza yeye.
You see? Kuna kitu usipokimaliza atakimalizia mtoto wako. Kwa kuwa makini mpaka ukimalize. Mtoto wako akija aanze kitu kingine tena. Jina la Bwana libarikiwe. Yes. Na kwa sababu ni neema ambayo Mungu ameiangazia kwako. Mungu alimuita huyo mtumishi wa Mungu ili apambane na hiyo mizimu ya kwao, lakini hajaiweza. Ndio maana akaleta kwa huyu bwana. Sasa wakati mimi niko kule, nilikuwa nikiangalia naona kuna Biblia iko juu. Lakini nikimwangalia yeye namuona ni kama mtu aliyepigiliwa misumari, misumari, misumari kote, kakaa hivi. Roho Mungu akaniambia kwamba huyu anafanya vitu vingi lakini hakuna chochote anachokifanya kikafanikiwa.
Ni kweli.
Mungu amekuona, umenisikia?
Amina.
Mungu amekuona. Piga magoti yako hapo. Hebu kaniletea mafuta. Kaniletea mafuta. Unajua sifanyagi hichi kitu mara nyingi.
Aliniambia aliota anaona unamwekea mafuta.
Nilitaka kumwombea, lakini Roho Mungu akaniambia kwamba muombe kwa mafuta. Umeelewa eh? Kumbe natimiza ile ndoto yake alikuwa nayo. Nyosha mikono yako, mwelekezee. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai, ninajua kazi ambayo aliifanya babake hakufika nayo kwenye ukingo, lakini Mungu umemweka rasmi yeye ili afike nayo kwenye ukingo. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai, kuanzia sasa ninampaka haya mafuta. Yes. Ninampaka haya mafuta. Ninampaka haya mafuta. Ninampaka haya mafuta. Ninampaka haya mafuta. Kuanzia leo hii mizimu hamtakuwa na shida naye tena. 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 Ataenda kuifanya kazi yako. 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 Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Pale ambapo babake alifanya, yeye ataenda kuichukua hiyo kazi na kuifanya kwa ukubwa sana. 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 In the mighty name of Jesus Christ. Mungu nakushukuru kwa sababu mizimu haitamweza tena. Kwa sababu mizimu haitamweza tena. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Asante Mungu kwa sababu inakuwa. Asante Mungu kwa sababu unafanya. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai ninaomba nikiamini. Amen.
Sikiliza. Umesikia? Kitu ambacho Mungu akiweka ndani yako, sio ufanye vitu vingine vyote, ni kukaa na kumtumikia.
Ni kweli.
Umenisikia?
Ndio.
Ukifanya vitu vingine vyote utakuwa unaingia kwenye tumbo la samaki.
Sawa.
Umeelewa?
Ni kweli.
Kwa kaa, jifunze, na Mungu atakapokupa kitu cha kufanya utakuja utanieleza.
Amen. Amen.
Umenisikia?
Amen.
Na mimi nitakusaidia, nitakuwa mentor wako. Umenisikia?
Amen. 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 Amen.
Mungu akubariki sana.
Amen.
Amen. Amen.
Shalom, Bwana Yesu asifiwe. Unaitwa nani, unatokea wapi?
Shalom, naitwa Joshua Pendaeli, natokea Gongo la Mboto, ila kwa kuja mpaka kanisani nimetokea Sinza leo.
Ni mara yako ngapi Joshua kuja kanisa la The Reality of Christ?
Na almost mwaka mmoja na miezi miwili nadhani, kwa sababu kila mwezi wa 12 ndo natimiza mwaka, kwa hiyo ni mwaka na miezi miwili.
Nini kimetokea kwenye ibada hii ya leo? Mungu amefanya nini kwenye ibada ya leo?
Mungu kupitia mtumishi wake amefanya confirmation ya wito wa utumishi ambao aliniita tokea nikiwa mdogo sana. Mimi sikuwahi kujua, nilikuja kujua baadaye baada ya kuambiwa na mzazi wangu kidogo, lakini nimekuja kujua exactly leo vizuri zaidi.
Nilikuwa nikikuangalia wewe, nikawa naona kuna alama ya Biblia.
Ndio.
Umenisikia?
Ndio.
Nikawa naona kuna alama ya Biblia imekaa juu yako.
Ndio.
Sawa eh?
Kweli.
Na nilikuwa najiuliza huyu mtu kaumbiwa kitu gani kukifanya? Akaniambia sasa hivi anatakiwa kwenda kwenye, what can I say? Sasa hivi anatakiwa kupata mafundisho. Umeelewa eh? Kwa sababu ndani yake ana wito mkuu sana.
Ndio.
Umeelewa? Na hizo nguvu za giza zinajitahidi sana kwamba chochote anachokifanya,
Ni kweli.
Unasema mzazi wako aliwahi kukuambia, baba au mama?
Babangu ni mtumishi wa Mungu wa muda mrefu kidogo. So wakati nazaliwa alisema Mungu alimpa, yeye alikuwa akimuomba Mungu mtoto wa kike, lakini Mungu akampatia mtoto, akamuonyesha picha yangu ambayo ilikuwa inafanana na yeye. Mimi picha ya babangu tunafanana sana. Kwa akamwambia nakupa mtoto wa kiume ambaye atakuja kuifanya kazi ambayo wewe umeianzisha. Japo yeye hakuelewa hiyo revelation moja kwa moja. Mpaka leo mtumishi wa Mungu nadhani amekuja kui reveal hapa kanisani.
kwa sababu baba yako hakukifanya kitu anachotakiwa kukifanya, Mungu amekuinua wewe.
Ndio.
Umenisikia?
Ni kweli. Alishawahi kuniambia. Alishawahi kuniambia wakati nazaliwa, alionyeshwa picha yangu kwamba natakiwa kuja kumalizia kazi ambayo ameianza yeye.
You see?
Yeye alisema tu kazi ambayo nimeianza. Sasa alihisi maybe zitakuwa kazi ambazo alikuwa anafanya kabla ya wito, kumbe ni kazi ambayo ni hii ya utumishi ambayo mpaka sasa hivi anaifanya.
Baba bado ni mtumishi wa Mungu.
Ndiyo, baba bado ni mtumishi wa Mungu na anafahamu kama niko mahali hapa, analijua hili kanisa na alishaniruhusu niendelee kusali hapa. Alisema mtumishi wa Mungu ni mtumishi aliyeitwa na Mungu, Pastor Sunbella Kyando. Alishamuapprove kwamba ni mtumishi wa Mungu, kwa hiyo niko sahihi kukaa mahali hapa.
Na wewe ni mtoto wangapi kuzaliwa?
Mimi ni mtoto wa tatu kati ya wanne, lakini wavulana tuko watatu, msichana ni mmoja.
Okay, kwenye familia yenu kuna mtu mwingine ambaye pengine ana wito wa kichungaji au wa kitumishi kama wewe, na kama unavyosema baba tayari alikuwa ameshajua kama wewe ni mtumishi wa Mungu. Kuna step yoyote ulichukua kabla ya siku ya leo?
Hapana, nimewahi tu kuwa nafundisha A level, baadaye nikaa chuo kidogo. Baada ya kumaliza chuo hapa nilikuwa nafundisha Sunday school maybe kanisani kule. Ila baada ya kuja Reality na kama wiki moja nimejiunga na idara ya watoto. Na wiki moja sasa hivi ndo wamenipokea. Baada ya kupata msukumo tokea mwaka jana nilisikia wakitangaza, nikasema nijiunge Ila mambo yalikuwa mengi mengi kama baba alivyosema leo kwamba vitu vyangu haviendi. Kwa hiyo na mimi nikaa nasema vitu vikikaa sawa nitajiunga, lakini bado vitu vikawa havikai sawa mpaka hata sasa hivi bado. Lakini kutokana na baba alichokisema kwamba na kazi inayotokea kufanya ni ya utumishi, nipo nimejiunga na idara ya watoto hapa kanisani, ndo nimeanza na wiki moja.
Joshua, unajishughulisha na nini?
Mimi currently nimesoma ualimu degree, so nilipokuja Dar es Salaam nilikuwa nikifanya biashara ambayo pia haijaenda vizuri sana, kama biashara ya nyama za ng'ombe kule Gongo la Mboto kwenye machinjioni. So nimefanya almost mwaka jana, lakini mambo hayakwenda vizuri sana. Baadaye nikajaribu kutafuta ualimu ambao ndo niko na utafutia. Nimejaribu kufanya application, bado majibu, simu zinaita, lakini bado hatufiki kwenye zile agreement za kupewa maybe mkataba au kukubaliwa, mpaka ndo niko kwenye huo mchakato mpaka saizi.
Na umesema kwamba mtumishi uliota mtumishi wa Mungu akikupaka mafuta siku ya leo, ilikuwaje? Ndoto ilikuwaje?
Ya, ni kweli kabisa. Ni wiki hii tu nilikuwa katika kutafuta nini Mungu anataka nifanye, maana mbona kila kitu ninachogusa hakiendi. So katika moja ya ndoto zangu niliota mtumishi akinipaka mafuta, lakini pia nyuma nilishawahi kuota kwamba ananiita nimsaidie kuwawekea watu mikono mwaka jana mwishoni mwishoni.
Hebu kaniletea mafuta. Unajua sifanyagi hichi kitu mara nyingi eh?
Aliniambia aliota anaona unamwekea mafuta.
Nitaka kumwombea, lakini Roho Mungu akaniambia kwamba muombe kwa mafuta. Umeelewa eh? Kumbe natimiza ile ndoto yake alikuwa nayo.
Kile kilichotokea hapa mwishoni pia nilikiona wakati niko pale, nikasema kwa Mungu akaniambia kwamba wakati utaitwa kwenda kufanyiwa prophecy, itakuwa ni prophecy yenye ukubwa kama ilivyokuwa imetokea, kama watu uwepo wa Mungu ulivyokuwepo wakati ule.
Ukafanye hiyo kazi ya Mungu. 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 Receive the grace. Receive the grace. Receive the grace. Receive the grace. Receive.
Kwa hiyo ni kitu ambacho nilikiona hata wakati baba ana demonstrate pale, nilikuwa nimeshakijua.
Joshua, huwa unaona vitu, yani kwa maana ya kwamba kwa sababu wewe ni mtumishi, pengine labda kuna vitu ambavyo ulikuwa unaweza ukaviona lakini pengine usiweze kuvitafsiri, au unaweza ukawaza kitu kikatokea. Hiyo safari ikoje?
Ni kweli kabisa, huwa na Mungu ananionyesha vitu. Kwa mfano matokeo yangu ya A-level niliwahi kuyaona kabla hayajatoka, yaliniumiza sana, lakini nilikuwa nimeshayaona. Baadhi ya vitu vya rafiki zangu, kuna rafiki yangu mmoja ni mwalimu yuko Mbeya. Mungu aliwahi kunionyesha mamake alikuwa hospitali akanishirikisha nimuombe, lakini Mungu aliniambia atafariki, so nikaogopa kumwambia. Lakini ni mambo mengi sana kweli, ni Mungu, ni short, Mungu huwa ananionyesha baadhi, ananionyesha vitu. Ni basi tu sijawa kwenye hiyo dimension kubwa sana kama baba.
Moment ya leo wewe kupakwa mafuta na Pastor Sunbella Kyando, wewe unaiongeleaje? Umejisikiaje?
Namshukuru sana Mungu kwa sababu nimeitafuta sana tokea mwezi wa 10 nadhani, mwezi wa 9, 10, 11 nimekuwa nikimwambia Mungu nipate hii nafasi. Nilishawahi kuitolea sadaka lakini mwaka jana, lakini sikupata hiyo nafasi. Alikuja na akafanya tu, akawawekea watu mikono na hivyo, ila leo nilikuwa nimehisi kabisa itatokea. Tumeomba tukiwa pale, tumeomba tukiwa nyumbani, nimeomba asubuhi, nimeiombea sana siku ya leo. Nilikuwa hata wakati niko pale nilikuwa na uhakika kwamba atapita. Nilikuwa na uhakika atapita na itakuwa ya tofauti kama ilivyokuja. Namshukuru sana Mungu kwa kunipa direction, so nitajua wapi kipi ambacho ninatakiwa nikifanye kwa ukubwa zaidi ambao ni eneo la utumishi.
Maelekezo umepewa, utayatendea kazi, si ndio?
Nitafanyia kazi. Nashukuru pia baba kuwa mentor wangu kwa sababu nilikuwa nawaza. Ni kweli unaweza ukawa unapata sehemu ya kusali lakini usijue mentor wako na, lakini kwa yeye kusema atakuwa mentor wangu ni kitu kimoja kikubwa sana, kwa sababu unaangalia the way alivyofanya mpaka sasa hivi kanisa lilivyo. Kwa hiyo unaona unapata mtu ambaye ni sahihi Hilo namshukuru Mungu. Nitafuata maelekezo yote ya mifungo na kila kitu. Nimekubali kulipa gharama zote za utumishi na Mungu naamini atanisaidia.
Neno moja kwa kijana ambaye hajabahatika kufika kanisa la The Reality of Christ, au pengine anakuangalia Joshua anasema bado nasubiri subiri wakati wa Bwana ukifika. Lile neno la Joshua kama lilivyo kwenye Joshua likadhihirike. Unamwambia nini kijana kama huyo?
Kwa walioko mikoani waangalie platform kwenye social media, Instagram Reality of Christ, YouTube Reality of Christ, kwa sababu mimi nimemfahamu. Rafiki yangu aliniambia nikaanza kufuatilia YouTube, nikawa najiconnect mara nyingi, nimetuma sana sadaka kupitia namba ya Tigo ya hapa. Lakini kwa walioko Dar es Salaam wasiache kufika, Mungu awape direction za maisha yao, wasije wakajikuta wanapoteza muda kwenye kitu kile ambacho Mungu hajakuitia kufanya, aidha kama ni kazi za kimwili au kazi kwa ajili ya Mungu mwenyewe ambazo ni spiritually. Kwa hiyo tusipoteze muda mrefu sana. Mwenyewe nimetamani sana hii nafasi nijue Mungu ameniitia nini, kwa sababu mambo hayaendi. Unajaribu kugusa biashara, unajaribu kutafuta ualimu huu ambao tumeusomea, lakini upati kile ambacho unakihitaji. Unaweza kuwa unafundisha lakini mbona unaona kama huendi. Kwa hiyo ukifika Reality of Christ kuna nafasi kama hizi za prophetic services, utapata kujua direction ya maisha yako.
Joshua, tuambie chochote tuweze kufunga.
Mimi namshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii ya kunionyesha kwamba natakiwa kumtumikia. Tuendelee kuifuatilia Rock TV kwa ajili ya kutransform our lives na kila kitu kwenye maisha yetu. Mungu yuko mahali hapa na ni halisi. Karibuni sana.
Amina.
Nitakapoenda kuomba, msiwalete huku mbele. Waacheni hapo hapo, kama mnaweza kumkalisha hapo hapo chini, kwa sababu kutakuwa kuna wingu litapita. Wewe ni mtumishi wa Mungu katika hilo eneo Mungu ambalo amekuitia. Nitahesabu mpaka 3. Hizo nguvu za Mungu zitakuja zitakushika hapo ulipo. 1, 2, 3. Receive it. Receive the grace. Receive the grace. Receive the grace. Yes. Receive hiyo nguvu ya Mungu. Hiyo nguvu ya Mungu ikakusaidia sasa. Ikakusaidia sasa. Ikakusaidia sasa. Ikakusaidia sasa. Ukafanye kazi ya Mungu. Ukafanye hiyo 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 kazi ya Mungu. Receive the grace. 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 Hayo mafuta na kumiminia sasa. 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 Yes. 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 Ninakumiminia hayo mafuta sasa. Ninakumiminia hayo mafuta sasa. Ninakumiminia hayo mafuta sasa. Receive the grace. Receive the grace. Receive the grace. Pokea hiyo neema. Neema juu ya neema. Nasema neema juu ya neema. Neema juu ya neema. Neema juu ya neema. In Jesus' mighty name. Pokea sasa. Pokea sasa. Pokea sasa. Pokea sasa. Pokea sasa. Pokea sasa. Pokea sasa.
Kuna watu wanaenda kuwa wakuu sasa. Yes. Kuna watu walienda kama kina Yusufu. Kuna watu walienda kama kina Yusufu kwenye makazi ya wengine, lakini Bwana akawafanya kuwa wakuu. Na uona ukuu juu yako sasa. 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 Ninauona ukuu juu yako sasa. Ninauona ukuu juu yako sasa. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Daudi alikuwa ni mchungaji wa kawaida kabisa, lakini Mungu akamfanya akawe mfalme. Daudi alikuwa ni mchungaji wa kawaida kabisa, lakini Mungu akamfanya akawa mfalme. Ninauona ufalme juu yako. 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 Yes, receive it. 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 Rabababa. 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 Watu walimkataa Yefta. Yefta, Yefta, lakini Yefta alienda kuwa mkuu. Lakini Yefta alienda kuwa mkuu. Ninauona ukuu juu yako. Ninauona ukuu juu yako. Ninauona ukuu juu yako. Ninakiona kibali, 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 kibali. Hawatakikataa hichi kibali. Hawatakikataa hichi kibali. Hicho kibali, hicho kibali, hicho kibali, hicho kibali. Rabasaka, rabasaka. Yokora daka daka daka. Yokora daka daka daka. Yes, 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 yes. Bwana ataenda kukupa kibali. Yes, Bwana ataenda kukupa kibali. Bwana ataenda kukupa kibali. Bwana ataenda kukupa hicho kibali. Nasema Bwana ataenda kukupa hicho kibali. Nasema Bwana ataenda kukupa hicho kibali. Yes, hicho kibali cha kwenye mataifa. Na hicho kibali cha kwenye mataifa. Hicho kibali cha kwenye mataifa. Hicho kibali cha kwa kwenye mataifa. Rababababa. Rabababa. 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 Baba. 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 Reke de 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 de. Reke de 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 de. Reke de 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 de. Reke de de de. Wewe funika macho hivyo hivyo. Ninaona watu 14. Ninaona watu 14. Namwona Roho Mtakatifu akiwanyunyizia mafuta. Ninamwona Roho Mtakatifu akiwanyunyizia mafuta. Na hayo mafuta yataenda kuanza kuanzia sasa hii. Yataanza kuanza kuanzia safari hii. Yes. Hao watu 14. Roho Mtakatifu, wako wapi hao watu? Wako wapi hao watu? Wanyunyizie hayo mafuta sasa. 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 Yes, nyunyiza hayo mafuta. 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 Rabababa. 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 Roko koko koko koko. Jata kata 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 kata. Reka kaka kaka kaka. Ropa pa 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 pa. Reka kaka kaka. Ropo po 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 po. Rapa pa pa pa.
Raka kaka kaka kaka. Joto koko ramandekea. Funika macho yako, inamisha kichwa chini. Kuna watu mpaka itakapofika mwezi wa 6 watakuwa na neno la shuhuda. Kuna watu mpaka itakapofika huo mwezi wa 6 watakuwa na neno la shuhuda. Kuna watu mpaka itakapofika mwezi wa 6 watakuwa na neno la shuhuda. Watakuwa na neno la shuhuda. Funika tu hayo macho yako. Afu nyosha mkono wako juu, mkono wa kulia. Baba, wamenyosha mkono wao wa kulia. Na maanisha wamenyosha mkono wao wanaofanyia kazi. Wanaofanyia kazi. Wanaofanyia kazi. Mpaka itakapofika mwezi wa 6 wawe na kitu cha kushuhudia. Wawe na kitu cha kushuhudia. Roho Mtakatifu ukawasaidie sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Ukawe na kitu cha kushuhudia. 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 Ukawe na kitu cha kushuhudia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai. Ninaomba nikiamini, amen. Shangilie Bwana Yesu kwa ajili ya hilo.